Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Wanasema kwamba maex wa AZIZI KI na maex wa HAMISA MOBETTO wamehusishwa na sakata zima la ndoa yao, ambapo imetangazwa hivi karibuni kwamba kupitia posti ambazo wameziweka wenyewe wakiwa wako Dubai vacation, wameandika pale wameweka ratiba zao jinsi zilivyo. Bwana, ratiba inaonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba mnamo siku ya tarehe 15, mara tu baada ya Valentines, hawa nadhani watakuwa wamesharudi Tanzania. Kwa hivyo basi mara tu baada ya Valentines Day HAMISA MOBETTO na AZIZI KI watakuwa na shughuli, watakuwa na jambo lao siku hiyo ya tarehe 15 Februari mwaka huu 2025. Ni kwamba Hamisa ataenda kutolewa mahali. Hiyo ndio itakuwa siku ya kutolewa mahari, mahari day. Aha, lakini mnamo tarehe 16 siku ya Februari, yani kesho yake itakuwa ni nika. Hatujajua hii nika inakuwaje, labda ndo send off au vipi. Kwa mtu ambaye anafahamu nika day ni nini au nika ni kitu gani katika process za ndoa za Kiislamu hususan, hebu tuweke maoni yako hapo katika comment section, utufahamishe nika ni nini hiyo siku ya tarehe 16 kwa mujibu wa ratiba ya ndoa hii ya HAMISA MOBETTO na AZIZI KI, kwamba tarehe 15 ni siku ya kutoa mahari na tarehe 16 wameandika ni nika day, alafu tarehe 19 sasa, yani 16 ikipita sasa 17, 18, 19, baada ya siku mbili, hiyo ndo celebration yenyewe, yani siku ya ndoa, mambo ya kuserebuka au vipi bwana, hiyo itakuwa ni tarehe 19. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo wawili hawa bwana, hizo ndo plani zao za ndoa yao. Sasa baada ya hizi plani kusambaa huko mitandaoni ni kwamba maeksi wameibuka. Video za interview za maeksi, pia vile vile zile posti za katika Insta story za maeksi, caption zao zimesambaa huko mitandaoni. Kwanza kabisa tukianza na ex wa AZIZI KI, inasemekana kwamba bwana AZIZI KI bwana, kuna bidada alikuwaga ni mjamzito, alikuwa na ujauzito wake, lakini pia vile vile ni kwamba bidada huyo bwana, inasemekana kwamba aliachwa kwenye mataa baada ya kupata ujauzito kutoka kwa AZIZI KI, basi ameachwa kwenye mataa. Sasa issue ya yeye kuachwa kwenye mataa, kuna interview ambayo aliifanya kuhusiana na mara tu baada ya kufahamika kwamba kuna mahusiano kati ya AZIZI KI na HAMISA MOBETTO bwana, moja kwa moja huyu dada alifanyiwa interview. Na katika hiyo interview au bwana, katika hiyo interview bwana ni kwamba huyu bidada akaulizwa, je, unatamani kuona, maana inafahamika kabisa kwamba huyu ni ex girlfriend wa AZIZI KI na ana ujauzito wake, inasemekana hivyo. Sasa akaulizwa kwamba je, unatamani kuona ndoa kati ya AZIZI KI na HAMISA MOBETTO? Huyu dada alijibu wazi kabisa kwamba hatamani hicho kitu kitokee, hatamani hicho kitu akione. Na hii bwana, hii interview ni tunaweza kusema kwamba matamanio yake yamekuwa ndoto, matamanio yake yamefeli. Japokuwa yeye alikuwa anatamani HAMISA MOBETTO asiolewe na Azizi, lakini ndio hivyo sasa tunaelekea kwenye ndoa ya hao wawili HAMISA MOBETTO na AZIZI KI. Kwa hiyo clip yake imeresurface tena huku mtandaoni. Hebu msikilize hapa mara tu baada ya kuulizwa kwamba je, baada ya kufahamika kwamba AZIZI KI ana date na HAMISA MOBETTO, baada ya yeye pia inasemekana kwamba alikuwa na date naye na alipata mtoto naye mmoja. So kwenye hayo maswali ni kwamba bidada imebidi ajibu kama ifuatavyo baada ya kuulizwa kwamba je, unatamani kuona AZIZI KI akiwa anamuoa HAMISA MOBETTO?
Ila wewe pengine uko tayari kuiona kapo ya HAMISA MOBETTO?
Kapo ya, no. Hapana.
Yeah, so hivyo ndivyo alivyojibu bidada bwana.
Nakuja tu.
Sasa hivi uko single.
Alivyoulizwa kwamba je, unatamani kuiona kapo ya HAMISA MOBETTO na AZIZI KI, akasema no, hapana. Yani ni kitu ambacho yeye hatamani. Sasa hii interview bwana imeresurface upya. Kwa mfano kuna page hapo ameposta kwa sababu bwana, mimi sipo kwenye mahusiano yoyote kwa sasa, nipo tu, ila siwezi kukubali kuona ndoa kati ya HAMISA MOBETTO na AZIZI KI. Vanessa Kushera alisikika akizungumza hivyo, ambapo hayo ni maneno ya mwanadada ambaye inasemekana kwamba amezaa na mwanasoka wa Burkina Faso AZIZI KI. Je, una lipi la kumshauri huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Vanessa? Weka comment yako hapo chini.
Umeona bwana kwamba inasemekana kwamba huyu AZIZI KI ana mtoto na huyu dada anaitwa Vanessa, lakini aliyekuja kuolewa ni mtu mwingine ambaye ni HAMISA MOBETTO. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Dahu anasema kwamba bwana, nyie mmekata vipande bwana, wekeni interview yote, mbona kuongea hivyo katika hilo jambo? Kwa mtu amesema bwana, kiukweli ajifunze tu kushikilia kizazi, next time mwambieni kabisa huna kizazi cha majaribio. Kwa mtu amesema bwana, AZIZI KI atakuja kupigwa na kitu kizito, nipo hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ogopeni sana watu walio single ni wazinzi. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, waongo bwana, hakuongea hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, baba yupi hapo? Kuna mtu amekuja amesema kwamba bwana, ila waandishi jamani. Kwa mtu bwana, shobo ndio malipo yake hayo. Sasa unapata mtoto na baba ameenda kuoa mwanamke mwingine. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na huyo bidada ambaye anafahamika kwa jina hilo la Vanessa, ni kwamba kuna habari nyingine hapa imetufikia, ambapo hii bwana inatoka kwa ex boyfriend wa HAMISA MOBETTO. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba huyu Hamisa alikuwa na boyfriend wake anaitwa Kevin. Anaitwa Kevin Sowax, ambapo huyu ni Mnigeria. Huyu ni mmoja kati ya maboyfriend ambao walitamba sana na HAMISA MOBETTO hapa Bongo. Kulikuwa kuna mapicha, ma vacation, ma outing, madina picnic, ma shopping, mazawadi. Huyu jamaa inasemekana kwamba alishawahi kumnunuliaga ndinga aina ya Range Rover huyu bidada Hamisa, lakini at the end of the day ni kwamba jamaa alikuja akatupwa chali na sasa hivi amekamata mashine Hamisa Mobeto, amekamata mashine AZIZI KI, na ndo huyo AZIZI KI anaoa. Sasa huyu jamaa yeye akiwa kama ex boyfriend wa HAMISA MOBETTO, kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story pale ameandika kwamba love is everywhere. Alafu akaweka pale emoji ya kama vile mtu emoji ile ya sad emoji, yani emoji ile ya huzuni, alafu akaweka pale pembeni emoji ya popcorn, ambapo wadau wametafsiri kwamba huyu jamaa ni kama vile amepigwa na kitu kizito baada ya kumwona HAMISA MOBETTO yuko mbioni kuolewa, na ameweka hivyo kama vile anaangalia mchezo unavyoendelea. Kwa mtu, kuna page hapa imekuja imeposti alafu akaandika caption kwamba Mnigeria aliyezamia Ufaransa anaomboleza huku baada ya kusikia kwamba DX wake anaolewa, mpaka useme mimi na homegirls wangu ombolezeni ombolezeni tu, piga piga yowe mama mama, ameandika hivyo huyu mtu. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameorodhesha ma ex boyfriend wa HAMISA MOBETTO, ambapo hapa amesema kwamba AZIZI KI atakuwa amewazidi hawa jamaa kila kitu kiasi kwamba Hamisa amekubali kuolewa naye na sio hawa ma boyfriend wake wa zamani kama vile Diamond Platnumz pamoja na Majizo, watu ambao pia Hamisa alishawahi kudate nao na alipata mpaka watoto na hao jamaa, lakini AZIZI KI at the end of the day ndiye anayemuoa. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.